Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi ambayo yanaweza kutupeleka mbele kiroho, lakini pia na kutujenga ili tuweze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Leo tuna neno kutoka Hesabu 23 mstari ule wa 20. Maandiko yanasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, mimi siwezi nikalitangua. Tazama nimepewa amri ya kukubariki, yeye amesha kubariki, mimi siwezi kulitangua. Unapookoka ukamjua Mungu na ukatembea katika misingi inayompendeza Yesu Kristo, jua wewe ni mbarikiwa. Tunamwona Balaam analipwa fedha na Balak ili aende kuwalaani wana wa Israeli, lakini anashindwa kuwalaani kwa sababu ni wabarikiwa. Na wewe unapotembea vizuri na Mungu, kila anayejaribu kukulaani analaaniwa, anayekubariki anabarikiwa. Ndio maana tunaangalia Ibrahimu ambao ndio uzao huo wa Israeli, aliambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 kwamba atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Ndio maana baadaye tunaona kwenye Hesabu 23:23 tunaona Baraki anashindwa, Balaam anashindwa kuwalaani wana wa Israeli, na anatamka maneno haya mbele ya Baraki aliyekuwa amempa fedha, akasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Unapokuwa na Mungu wa Israeli, unapokuwa na Mungu wa miungu, lazima ujue kwamba wewe uko salama. Majaribu yanaweza kuja, vikwazo vinaweza kuja, matatizo yanaweza kuja, lakini mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atainuka tena. Lakini pia soma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2, wa 3 hadi wa 4, anakuambiaje? Mjaribiwapo kwa imani furahini, maana ni kupitia kujaribiwa imani yako Mungu anakupa thawabu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kupata tuzo bila kushindana. Kumbuka mambo ya kiroho na ya kimwili ni sawa. Sasa vya kimwili lazima vitahusisha mambo ya kimwili, lakini vya rohoni vitahusisha pia mambo ya rohoni. Kuna vita inakuja, watu wanakukataa, watu wanakuona haufai. Unapokuwa umekataliwa lakini ukasimama na Mungu, usiwahukumu, ukawasamehe, ukafata kama neno linavyosema, jua utapata thawabu. Yaani kila tendo jema mwanadamu anapolitenda linalompendeza Mungu, ajue anapata malipo. Kumbuka Mungu ni Mungu tajiri. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda, alituumba kwa sura na kwa mfano wetu, kwa mfano wake, na sisi ametuumba ili atubariki. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mpaka 28. Lengo kubwa la Mungu ni atubariki, tuzae, tuongezeke, tuijaze dunia na tuitiishe. Akasema atatubariki tufanikiwe. Lakini kilichotukosesha au kinachotukosesha hizo baraka na upendo wa Mungu, ina maana ni dhambi zetu. Lakini akasemaje? Mtu yeyote anayepogeuka, alikuwa mwovu akageuka akarudi kwenye njia njema, anasema Mungu atamuinua, atambariki na kumfanikisha sana. Soma kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15 mpaka 21, akwambia utakula mema ya nchi. Lakini pia hichi kitu lazima tukielewe. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, anakuambia watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza wakatubu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Lakini ukisoma Mithali 28 mstari wa 13, anakuambia aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema na neema, lakini anayekataa ina maana atahukumiwa. Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi ni kwamba leo nataka nikubariki, na mimi ninapokubariki mimi najua ni neno la Kristo na Yesu yuko ndani yangu nami ndani yake. Yani nikiwa na maana gani? Mimi naishi ndani ya Yesu kwa sababu nimebatizwa, lakini pia nimesafishwa kwa damu yake. Lakini pia Yesu anakaa ndani yangu kwa sababu neno lake linakaa ndani yangu. Roho wake Mtakatifu anakaa ndani yake. Ndio maana tunasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Soma Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia neno la Mungu linatukumbusha, linasema ufalme wa Mungu uko ndani yetu, Luka 17:20-21. Lakini pia lazima tuelewe kwamba Mungu anatupenda na anatuhitaji tuzidi kumjua. Na Yesu kukaa ndani yetu ni pale maneno yake, Roho wake anapokaa ndani yetu. Na maana neno lake kulitafakari usiku na mchana, tukalitenda sawa sawa nalo, tukaomba kwa kunena kwa lugha na kwa kusimamia neno lake, lakini tukawa watu wa kutenda matendo mema na kuteka nyara fikra na mawazo yetu na kuangusha elimu zote zinazoweza kujiinua kinyume na elimu yake. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Sasa leo nakubariki. Mungu akubariki, akuzidishe, akuongeze na kubariki mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kila atakaye kubariki abarikiwe, na atakaye kulaani alaaniwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina takatifu la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utafanikiwa sana, utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Neema ya Mungu iko juu yako. Pokea miujiza, pokea ishara, pokea maajabu, pokea ufungulivu, pokea unabii, pokea roho saba za Mungu, pokea vipawa 9 vya Roho Mtakatifu, pokea matunda 9 ya Roho Mtakatifu, pokea moyo uliopondeka, uliovunjika, pokea moyo wa unyonge unayemtukuza Mungu, pokea moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo unaotetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu. Pokea roho na karama na moyo na roho ya kumcha Mungu kwenye maisha yako. Pokea mafanikio, pokea fedha, pokea utajiri, pokea kuzidiwa na utajiri, pokea kuzidiwa na mafanikio. Kuanzia sasa kila atakaye kubariki atabarikiwa. Milango yako imefunguka, maisha yako yamefunguliwa, na roho zote za ukoo, roho zote za mizimu, roho zote za kichawi, mamlaka zote za kuzimu kuanzia sasa hazitokuwa na mamlaka juu yako. Nazifukuza na nazikemea mapepo, majini, vifungo vyote navikemea. Na ruhusu Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu anza kugusa ndani ya moyo wake, anza kumtembelea. Najua huyu naye ni mtoto wa Ibrahimu, naye ni mrithi mmoja pamoja na Kristo wa ahadi ya Ibrahimu. Nami namwombea, naomba mbingu funguka sasa. Naona uvumi kama upepo, naona radi, umeme, ngurumo, naona utukufu wa Mungu unashuka, naona ndimi za moto, naona upepo, upepo, uvumi kama upepo. Roho wa Mungu anajaa ndani yako, naona ukuu wa Mungu unajaa ndani yako. Roho ya giza inaondoka, roho na ufalme wa giza unaondoka. Mene, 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 in the holy name of Jesus. Kila nguvu za giza zimekuachia. Mene, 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 in the holy name of Jesus. Kila nguvu za giza zimekuachia. Mashetani, mizimu, mapepo, majini, vifungo. Dakika hii, dakika hii, pokea muujiza wako. Funguka, Efata, in the holy name of Jesus. Funguka, Efata, in the holy name of Jesus. Efata, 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 funguka. Ufahamu wako funguka, maisha yako funguka, uchumi wako funguka, Roho wa Mungu funguka ndani yako, roho wa mafanikio, ushindi, kibali, neema. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa. Kansa toweka, uvimbe toweka, roho chafu toweka, mizimu toweka, mashetani toweka, roho ya giza toweka, upofu toweka, utasi wa ulimi toweka, upofu toweka. Nyota yako na nuru yako imefunguliwa, umebarikiwa kuanzia leo. Watu wakaone matendo yako mema, wakamtukuze Mungu wako aliye mbinguni. Nimekubariki, nimekubariki, nimekubariki. Hakuna atakaye laani maisha yako yote. Nafunga kila roho za visasi, nafunga kila roho za malipizi, nafunga kila roho zote za giza juu yako, familia yako na maisha yako yote na uchumi wako. Nazifunga juu ya upande wangu, familia yangu, huduma yangu na kila kitu changu. Kuanzia sasa mpaka milele umebarikiwa. Kila atakaye kubariki, narudia tena, atabarikiwa, na atakaye kulani amelaaniwa milele. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana aliyejitoa Kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu na dhambi. Lakini pia mshangilie Baba aliyetoa mwanawe wa pekee kwa upendo, na mshangilie Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, msaada, lakini pia na ambaye ni mwalimu wetu aliyetufundisha na kutuongoza katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia na kumjua Baba wa mbinguni, kwa sababu Roho ni neno ambaye ni Kristo, lakini Mtakatifu ambaye ni Baba ambaye ni Mungu wetu. Kwa hiyo ishi maisha hayo. Hujampokea Kristo, tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu Kristo, leo naziungama dhambi zangu zote, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifanye kiumbe kipya, na wasamehe wote walionikosea, nami naomba unisamehe kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Naomba niambatane na wewe mpaka mbinguni, kuanzia sasa mpaka milele. Amen. Baada ya sala hiyo, amini wewe umekombolewa, umesamehewa dhambi. Tafuta sehemu madhabahu ya kweli ya Mungu ukabatizwe. Alafu baada ya hapo, ina maana unajazwa Roho Mtakatifu na unatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Hapo unaanza kupata haki ya ufalme. Kumbuka, tunakiri kwa kinywa ili tuokoke, lakini tunaamini mioyoni mwetu ili tupate haki ya ufalme. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.